Hapa mheshimiwa, wewe ndani ya nyumba una watoto 20. Watoto 20 hao watakaonunia kilo ngapi ya mchele kutokana na mfumuko wa bei tulionao saizi? Mapembo ambayo 1700, 1900, kwenda wapi? Mbeya sawa wewe hujadili kwa sababu wewe ni mnyonge. Huu mfumuko wa bei kwa wenzetu, wallahi billahi taala, nishakwenda Unguja mwezi uliopita, nilikuwa likizo. Kuna vibasi vinasambaza tena mchele wa Mbeya mzuri safi sana, shilingi 2000 tu kilo na 1000 tu na 500, sio 2000, 1500. Nauliza mimi wale watu, kwa nini hamji Pemba? Wasema Pemba hatuji kwa sababu kule hali ya kule ni tofauti na huku. Kwa jamani, hii nchi ni moja, hivi visiwa ni vimoja, kura tutatia pahali pamoja. Kwa nini tufanyie ubaguzi huu mpaka leo hii? Lazima ikiwa ni haki ni sawa, hata kama ni mama kule, japo angalau percent tujue kwamba jamaa, hii percent hii yenda Pemba, wananchi wa Pemba na wao wajihisi huru kwamba hii hali ya uchumi na wao waweza kuikabili kwa hali hii. Lakini kuna mbwa mchele shilingi 1500, tena mchele safi, waja huku mapembe mchele mbovu, unaochukua dukani leo akifungua kipolo shilingi 80,000, kurejesha wataka kula wataka, hujui upeleke wapi. Tupo? Kwa tuomba mfumuko wa bei udhibitiwe, ikiwa ni hali halisi matajiri wakamatwe na wao waambiwe kwa jamani, hali ya nchi ni hii. Kwa hiyo hizi bei tuzifanyeni angalau hawa wananchi na wao wapate kilio chetu sisi jamani, ni kula. Kula tu hatuna. Hakika kula ikitengenea haya yote haya au chuma buluu nini yote tutaingia kwa makundi humo tukifanya makazi. Lakini jambo la mwanzo kula hatuna. Kwa hiyo tutakaelekea wapi? Mwanafunzi enda zake skuli, akirudi nyumbani hapana chochote, achoka, akili haipandi. Kwa hiyo mfumuko wa bei jamani ni huku kwetu tu Pemba. Kwa hayo machache, naomba mheshimiwa yafanywe kazi inshallah.
Ikiwa tutafanya kazi hizo waheshimiwa, halafu tubaharabi serikali yetu ambao ndio baba ama ndio mama, leo akae miaka yote aumize kichwa kupambana na jambo ambalo wananchi walio wengi wahitaji likae lile kwanza iwe ni kioo cha mfano wa kuamini mengine atakayowapa. Sisi hoja zetu tunataka kama ni kuvunja mkavunje baraza zenu, lakini muiambie serikali tukae tena chini tuwatafutie njia wananchi ya kupata maisha ya vyakula na mavazi, halafu ndio tuje na rai kama tutanunua boti ndio wataamini. Lakini ikiwa serikali itashindwa kupambana na hali hiyo, hivi sisi tutakuwa na roho bila kuamini kama poja, na haya yakija manake tutapona lini na hatuna uhakika wa maisha? Manake sijui mie anayejua kama ataishi miaka 40 guarantee au 60, sijui mie. Azaliwa leo afa leo, anaweza kukaa miaka 100 huyu, anaweza kukaa miaka 40 tukabakia tukijana kafa mbichi. Sasa kwa sababu haya hatuyajui, bado nafasi mnayo ya kurudi tena kwa wakubwa zenu zaidi, mkaenda mkaambia kwamba hawatuongozao asilimia kubwa ni mafakiri. Sasa hawa ili tuziweze kuziteka akili zao, tubadilishe utaratibu, tukawatengezee maisha ya kibinafsi, halafu ndo tuje tupange maendeleo ya kizungu. Maana mambo tunayoona ya kizungu mwasema tu, sasa tuwafanye mwasema, sasa tuwafanye mwasema, hatuelewi. Kwa hiyo nahisi mheshimiwa, kwa heshima kabisa, mungelifanyia kazi haya kwanza, halafu mkaja mkatupa mambo mengine. Mheshimiwa, samahani.
Wameshaona tunakuja na Ramadhani hapa mbeleni. Mipango yao wamekuja kujipatia kipato tu. Wamekuja wataka kuongeza bei, tukaambia kwamba hatuna, bora tuna hasara sisi serikali, lakini wananchi waendelee kubakia hapo hapo walipo. Tumepunguza hivyo ili kusudi kwa kuwalinda wananchi katika mfumuko huu wa bei. Tunakuombeni sana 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 tutoe mashirikiano. Wakati mwingine mnaficha, mnaumia nyinyi, mtaumia wenyewe. Sawa? Mtaumia wenyewe.